E bwana, mambo vipi? Hii ni Tulonge Nasi Kitaani Kwako, na leo nimekuja kulonga na wadau mbalimbali kutoka pande hizi za Temeke Wireless, na ni kwamba jinsi gani wadau wanakionaje kitaa, lakini pia mbali na kukiona kitaa, je, wana malengo gani? Na mwisho tunakuja kuona kuna vipaji mbalimbali, tutakuja kuona vijana wa Wireless wana kipaji gani. Ungana nami mtangazaji wako Suleiman Dilunga kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Hii ni Tulonge Nasi Kitaani Kwako, na leo nipo ndani ya kitaa cha Wireless Temeke, Dar es Salaam. Nimekuja kulonga na wadau mbalimbali wa kitaa hiki. Kama ilivyo ada, kipindi chetu kina mifumo mitatu. Mfumo wa kwanza ni kwamba tukiwa kama vijana tunakionaje kitaa, na mfumo wa pili ni kwamba je, tuna malengo gani baada ya kukiona kitaa kipo vipi, na mwisho tunakuja kuona kuwa kuna vipaji mbalimbali hapa kitaani. Kwa hiyo naomba nionane na wadau wa kitaa hiki cha Wireless ili kupata kujua mawili matatu kutoka kwao, kupiga nao stori mbalimbali za maisha. E bwana, ni aje ni aje?
Kama kawa mzee.
Majina yako mawili tafadhali.
Bana, mimi naitwa Diga Misunjo.
Diga Misunjo. Diga Misunjo, naamini wewe ni kijana ambaye upo katika harakati za kutafuta maisha, lakini pia ni kijana ambaye kama una elimu au umesoma, je, toka umalize shule mpaka kufikia hivi sasa unakionaje kitaa?
Ya, mtaa sio mrahisi bwana, mtaa mgumu bwana, sisi tumepigika sana hapa. Hapa ulipo tumemaliza chuo, tuna kama miaka miwili tunasubiria kazi. Kazi zenyewe tunaona haziji. Si unajua, labda tulikuwa tunaomba serikali yetu iweke yani mchakato mzuri, vijana wanapomaliza chuo moja kwa moja wapate kazi. Mwisho wa siku sasa tunakuja tunategemea kwenye talenti zetu, ndo kama hivi tunaanza kusuka rasta mtaani, watu wanatuona kama wauni, kumbe ya ushanipata.
Kumbe ni talent au sio? Ya kweli naona wadau wamesikia kwamba sio kila mtu ambaye anafuga rasta ni muuni, wengine ni vipaji vyao. Ya, tumepata kujua kuhusiana na kitaa. Je, ushasema kwamba umemaliza shule lakini mtaa mgumu, ndo kawaida yetu vijana kusema hivyo. Je, malengo ni nini baada ya kugundua hilo?
Malengo yangu baada ya kugundua kwamba kwanza watu, mimi nawashauri vijana wenzangu kwamba tusitegemee kwenye elimu sana, kwa sababu kwenye elimu bwana, hii serikali yetu, mfumo wetu ulivyokaa ni connection, yani connection. Yani unaweza ukasoma kweli ukapigika, lakini mwisho wa siku ukaja kumaliza vyeti vyako vizuri na ukakosa kazi. Kwa hiyo tuwe kwanza tuwe watu wa kujishughulisha na shughuli tofauti tofauti za kijamii. Yani hata kama mtu unaenda fundi gereji, hamna kuandafia au hamna kumuona mtu fulani akiniona mimi ataniona labda nafanya kazi hii na vyeti vipo ndani nimesoma, ataniona jao. Yani kikubwa ni kupambana na kuamini katika ndoto zako, pia na katika talent yako. Talent ndio kitu kikubwa sana. Tukiangalia dunia nzima, watu wanaongoza kwa hela, wanaongoza kwa kila kitu, ni mtu mwenye talent. Hakuna msomi ambaye anaongoza kwa hela. Kwa hiyo vijana wangu, vijana wenzangu nawashauri kitu kama hicho.
Ya, bwana Diga kaongelea swala zima la talent, na katika kipindi chetu cha Tulonge Nasi Kitaani Kwako pia yapo mambo hayo ya talent. Je, mimi ningependa atuoneshe talent yake ambayo yeye anayoona talent gani?
Ya, mimi binafsi nina talent nyingi sana, ila hapa ningependa kidogo nionyeshe rap.
Ya, jamaa anasema yeye ni multi talented, ni mtu ambaye ana talent nyingi, ila angependa aoneshe masuala ya kuimba kwa kuchana. Basi mimi maiki namwachia yeye, tumuone Diga kitu gani ambacho anatuonesha hapa leo.
Yeah. Huh. Yeah, yes up. Aha, say una rangi ya black lupita nyongo, pendeza bila makeup matongo tongo, kino kipo fast la keki mondo, wendo fundi wa penati cross dongo, toto black China, shepo Singida, taka tupendane kama nadiga, wendo slay queen, wengine wanakuiga, kupeleke damu Mombasa kwa kama diba, chuchu kama konzi, shavu kama sponji, nyuma 1 2 kama unapiga ndondi, nishaweka bondi azalani kama mtoto wako nichape makonzi waza.
Da, huyu Mnyamwezi rapa aloitoa hapa imenikosha sana yani, na imenisisimua kinoma noma, yani mpaka nahisi kofia kama inanitia joto. E bwana, kizazi sana. Ehe, Ngoja niingie kwa Mnyamwezi. Huyu jamaa anaonekana Mnyamwezi fulani hivi hatari. Eh bwana, majina yako mawili tafadhali.
Kitaani wananiita Uchikiba the Classic. Yeah, yani ndio jina maarufu sana ni kipande hiki. Yani ukimuuliza yoyote unikosi yani. Yeah, mzee.
Eh bwana, kizazi sana. Basi Ochkiba, bila kupoteza muda tuingie katika mada. Kipindi chetu hewani ni Tulonge Nasi Kitaani Kwako, na mada yetu ya kwanza inahusiana na kitaa. Unakionaje kitaa?
Ndugu yangu ukizungumzia kitaa kama kitaa, kitaa kina mambo mengi yani, unajua? Alafu kitaa kama kitaa, kitaa kina elimu yake. Yeah, yani kuna elimu ya shule na elimu ya mtaa. Hasa ukizungumzia kitaa, kitaa ni kikubwa sana. Hasa watu kitaa kinawashinda inapoingiaga usiku night ile. Yeah, mzee.
Unaweza ukanitofautishia kati ya elimu ya shule na elimu ya mtaa? Maana kuna vitu viwili hapo umeviongelea, ningependa pia watazamaji wangu wavijue.
Ya, elimu ya shule ni elimu fulani yani ambayo niseme kwamba nipo simple sana. Because what? Mtu unapokuwa unasoma ni kwamba una uwezo wa kupewa kila kitu yani. Unajua si unasoma, wazazi lazima kuconvince yani. Ya, utataka hichi utapewa, utataka hichi utapewa. Baada ya kumaliza sasa, wazazi wenyewe wanaangalia shuleni umefanya kitu gani mzee. Kama ulipoanza na sifuri, ulipoanza na unapomalizia pale, mzee ukiingia kitaani sasa utasaga na lumba. Alafu sasa kama ukiwa somo kazaji yani, utaumia sana. Kwa elimu ya shule ni elimu ambayo ilikuwa simple sana, wazazi watakupa kila kitu. Na watu wengi sana huwaga mtaa unawashinda kwa sababu wanajisahau wanapokuwa wanasoma. Yaani kwamba mtu akisoma anajua kwamba nimemaliza shule, nikimaliza shule kwanza itabidi nilale nipumzike, umeona bwana nitakunywa chai, nitafanya hivi, umeona, lakini baadaye maisha yanakuja kuwa tofauti. Na elimu ya kitaa kama elimu ya kitaa, sasa ukishaingia mtaani huku ndio una elimu maisha ni changamoto. Kwa sababu mtaani watu kwanza waangalie elimu yako yani. Ukiwa na elimu na usipokuwa na hela ni sawa na kazi bure. Yaani mtaani mwenye elimu na mwenye hela, mwenye hela ndo anathaminika. Kwa hiyo mtaani kwa ujishughulishe sana, uumize sana akili. Ndio maana unaona hata watu wengi utasikia jamaa kasoma sana yule. Kafika chuo na madigrii, mtu kaja kuwa mteja, ni stress mzee yani. Yaani kwamba stress zinawaumiza mpaka anafika kipindi sasa mtu cha kufanya hana. Kwa sababu uwezo ukachukua leo madaftari yako ukadefine what is the history, ukaingia mtaani leo ukasema nitakusaidia, ni kitu ambacho hapana. Ukiamka asubuhi ukienda mzako mtaani tu utadefine what is the mandazi, what is the chapati, what is the vitumbua. Umeona bwana, tumbo linahitaji yani tena, sio kichwa. Umeona bwana, ndio hivyo mzee baba.
Da, bwana, kizazi sana, respect sana bro. Yaani nimefurahi kuona umeligundua hilo. Sasa tukishalijua hilo tukiwa kama vijana, malengo ni nini? Tunafanya nini ili tuweze kupambana na hiyo hali?
Uzuri wake mtaani huaga kumkatai mtu. Unaangalia tu upande wa pili, maybe umeshindwa kule kwenye elimu, unaona miayusho, familia nao inakuletea naniliu. Unajua bwana, elimu ya bongo tofauti na zetu nje. Wa bongo kwamba mwenye hela ndo mwenye kupata elimu nzuri sana, tofauti na sio na hela. Kwa hiyo ni kitu cha kujiangalia tu, usilete ile kwa sababu mimi shuleni nilikuwa ni mtu fulani, nafanya kitu fulani, nilikuwa na akili hivi na hivi, ukashindwa kufanya vitu vingine. Unaweza tu ukabuni biashara ndogo, ukauza vitumbua, maandazi, pipi, umeona bwana, ukafungua kakibanda tu. Umeona bwana, unaangalia una mtaji, zamana zipo watu wengi, unaweza ukaongea na watu, kama mtu mwingine anaweza kukudhamini akakudhamini mkopo, au ukaenda sehemu ukakopa mkopo ukajishughulisha ni biashara ndogo ndogo zikakuingizia hela. Lakini ukisema kwamba utumie akili yako kutaka kufanya biashara kubwa inayohitaji hela nyingi, ni kitu ambacho utazidi sana kuchelewa. Ushaona mzazi? Kwa hiyo kitani kama kitani anatakiwa ujishughulishe tu. Ya, uangalie vijana wako wajishughulisha vipi, ujichanganye, ila usijichanganye kwenye makundi mabaya. Sasa makundi mabaya na kwa so mazuri. Umeona sijui, inatakiwa ujichanganye katika makundi mazuri tu, hivyo unatoboa mtaani. Yaani usikae kizembe. Wenyewe tunasema hivyo.
Da, bwana, kizazi sana. Na mwisho tunakuja kuona kwamba kitaani kuna vipaji vingi ambavyo vinaibuka. Kuna watu wanacheza mpira, kuna watu wana rap kama tulivyomuona hapa Blaza Diga amefanya kitu kimoja ambacho ni tofauti. Naamini kupitia Tulonge Nasi Kitaani Kwako, kama kuna wadau, masponsa mbalimbali wanaona, wanaweza wakamtafuta Brother Diga. Je, na wewe pia una kipaji gani?
Ukizungumza kipaji kama kipaji, mimi ni kijana, alafu kijana unapokuwa, vijana wengi naweza nikasema wana vipaji. Ushaona bwana? Ila ni waoga.
Kufanya. Unajua ukiwa na uthubutu unaweza ukafanya kitu kikubwa more than ulivyokuwa mwanzo, ulivyokuwa muoga, ushaona? Kama mimi ni ndoto zangu nyingi sana niweka katika mpira, ushaona? Lakini baadaye unajua tena uwanjani ni mambo mengi bwana. Yaani mpira ni kitu ambacho sijui nikwambiaje yani. Mpira ni kama unavyoona vita. Maana mpo watu 22, umeona bwana, mnagombania kitu kimoja. Umeona? Kwa hiyo nifahamu mpira mimi nikaja nikaumia tu injuries. Kaja ngafia yangu na siwezi tena kuendelea kwenye mpira. Lakini wakati nilipokuwa shule, ni wakati huo nilikuwa kwamba ni dancer, naimba, ushaona bwana nafanya maigizo ya kuchekesha. Kwa hiyo ni zile talenti nilikuja kuzikataa baada ya familia yangu kwamba nimeona kwamba haipendi vitu kama vile. Ushaona sijui nikaona kwamba vitu vile ni kwamba kwa upande mwingine wananitupa. Lakini kwa sasa kwa sababu nimekuwa mwenyewe najitambua nini nafanya? Nafanya talenti zangu. Ya, nafanya maigizo yangu, umeona bwana nafanya music yani hivyo. Kama sasa hivi hapa nafanya maigizo yangu, nimechukua tu vijana wangu, baadhi ni vijana wenzangu ambao tupo tu, nimewakuta hapo mtaani nao nikamwambia sikilizeni. Kama mtu anaweza kuimba tuweze tukawa pamoja, kama mtu hawezi tufanye ni maigizo comedy. Comedy sasa hivi inalipa sana. Yeah, ndo kwa mimi sasa hivi nafanya comedy. Japo nilikuwa na kazi nyingine, nilikuwa nafanya tu kazi nyingine, lakini mtu ukishafocus sehemu fulani afu moyo wako uko unatamani kufanya kitu, kama nilivyosema mwanzo, una uthubutu, unafanya tu mzee. Hivyo yani mimi nipo kwenye comedy, nafanya na music pia.
Ya, mimi naamini bado hujachelewa kwa sababu umri bado unadai, na hata hivyo kupitia kipindi chetu cha Tulonge Nasi Kitaani Kwako bado tutaendelea kusaka vipaji mbalimbali. Kwa hiyo kutokana na vipaji vyako ambavyo umevitaja, unaimba na unafanya comedy, tungependa watazamaji pamoja na watu waandaji wa vipindi tuweze kusikia kipaji chako tafadhali. Mike nakuachia mwenyewe, mimi sishindi.
Yeah, basi labda nikupe tu michano kidogo, si unajua? Ambiwaje? Yeah, yeah. Kabla ya show kwanza nawasha msono bari, kukuwa na joto na jihisi ndani ya bahari, ni moto moto na kanyaga sioni hatari, tembeza moto majirani wanaipata habari, wakikiwasha na washa wanapowasha na washa na pisi zao zikidata zikizima nao washa data, na hivyo viuno wakikata na mimi nao pakata habari zangu hujapata neta na nani anataka kunikompea vichwa pazi naona mesha nizoea bifu kama nyama navyoingojea. Mimi ni single boy ndo maana siko pea, nikiwa niko high inatosha, inatosha. Yeah, tunafanya kama hivyo mzee, sema ndio hivyo mzee yani. Yeah. Kwa hiyo tunafanya tunabadilika kutokana na mazingira yani. Lakini kwa sababu najua vipaji vingi sana kwa huku Temeke tulivyokaa ni vitu ambavyo havisaminiki. Lakini ukiona wenzetu Kinondoni, Sinza, wapi, ndio maana watu wengi sana wanatoka huku wanakimbilia sehemu hizo. Sasa sisi kama sisi huwezi ukachomoka tu ghafla bila support yoyote ukaenda ukajumuika na wenzio mzee. Ndio hivyo yani. Kwa kitani ugumu wake upo hivyo, sometimes support nayo inakuwa inatusumbua sana yeah.
Da, umetisha sana, kizazi sana mzee baba. E bana, leo nimefarijika sana kuja katika kitaa hiki cha Temeke Wireless Dar es Salaam. Nimekutana na wadau mbalimbali, tumeweza kubadilishana mawili matatu, piga stori za hapa na pale, lakini sio Temeke tu, huenda kesho nikawa kitaani kwako, kwa sababu kama kawaida yangu mimi mzee wa kuibuka. Kwa hiyo huenda kesho nikaibuka katika kitaa chako. Kabla hatujamaliza, kama kawaida yangu waga nina dondoo za hapa na pale, na dondoo ambayo nimewaandalia leo inahusiana na suala zima la uadilifu. Uadilifu ni ile hali ya mtu kuwa na dhamira nzuri ya kufanya wema ndani yake kabla ya kuwatendea wema wengine. Kwa ndugu zangu, watazamaji wangu, ningependa tuwe waadilifu. Na mwisho tunakuja kumaliza na neno la ukimya. Neno kaa kimya ni neno dogo sana, lakini limebeba maana kemkem. Basi tujifunze kulitumia neno hili la kaa kimya. Unapotaka kuoa ama kuolewa, kaa kimya. Lakini pia sio kuoa tu, unapotaka kujenga ama kununua kiwanja, ya kupasa uwe mkimya. Sio hilo tu, lakini pia unapotaka kununua gari ya kupasa uwe mkimya. Basi na hizo ndio dondoo zangu za leo. Shukrani za dhati ziende kwa wanakitongoji wote wa Temeke Wireless, lakini pia bila kumsahau director wangu Kido, alkadhalika assistant director Kidos. Jina langu naitwa Suleiman Dilunga.
Kutane katika kipindi kijacho, lakini mwisho wa kipindi hiki basi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Usitoke kwenye televisheni yako. Respect.